Basi kuna kanuni katika ndoa. Leo mtu inawezekana yupo ndani ya ndoa, lakini hajui kama ukitaka umwingilie mke wako inabidi uanze bismillah. Kuna dua pale ya kutengeneza watoto, hajui. Hivi akipata watoto hazai mataila? Na kuulizeni nyie, mtu ambaye aingia katika tendo la ndoa bila ya dua ya ndoa, akizaa watoto hapati watoto mataila? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema katika mafundisho, kullu amrin fi bali la yubda'u fihi bismillahi rrahmani rrahim fahuwa aqta'u, kila jambo ambalo katika dini limefundishwa na jambo hilo akili inalikubali, basi tambua jambo hilo kama halikuanzwa na bismillahi, jambo hilo baraka halina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukiingia katika tendo la ndoa pasina basmala, pasina bismillahi, tendo hilo baraka linalo? Baraka halina. Sasa watu wengi wanaingia katika haya majambo pasina elimu. Ndugu zangu, wasia wangu, tuisome ndoa. Ndoa ina mambo mengi sana. Kinyume chake, wanaoana kwa furaha, baada ya miezi miwili wanaachana kwa matusi. Na ndio tulimsikia moja akisema hii ndoa awaluha rahma khawatimuha shuma. Ndoa nyingi mwanzoni zinakuwa ni rahma, kwamba watu watapika mapilau, watu watapika michele tofauti tofauti, basmati, sijui biriani, na watajaza mavyakula, watafurahi, masherehe mbalimbali, lakini mwishoni inakuwa matusi, vibao na kupigana na kuvunjiana glasi na hivi na hivi na vile. Kwa sababu gani? Haya yote ni kuukosa ule mfumo ambao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alitueleza na aliutaka uwe katika mafundisho ya ndoa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwanaume katika maisha ana kawaida zake na mwanamke katika maisha ana kawaida zake. Huyu amekuja huku, ametoka huko mbali, kamfuata huyu mwanamke.
Hello, niambie kaka.
Huyu alikuwa na fomula yake ya maisha, anakuja kumchukua mtu ambaye alikuwa na fomula yake katika maisha.
Ah, ndo tupo huku kwenye ndoa huku.
Inawezekana huyu tabia za huyu hazijui, wala huyu mwanamke tabia za mwanaume hazijui.
Ndo nafunga ndoa.
Hawa watu wakikaa pamoja lazima vitaumana.
Ndo tupo huku.
Kuna baadhi ya majambo lazima watakosana. Kitu gani ambacho kitawafanya wakae sawa hawa? Ni elimu ya ndoa.
Ah, sawa sawa.
Wa kullu man bighairi ilmin ya'malan a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila mtu afanya jambo pasina elimu hurudishiwa mwenyewe, jambo hilo halikubaliki. Nimalize kwa wasia ambao utawafanya wanandoa wapate faida kubwa katika ndoa zao. Bwana harusi, kitu kikubwa ambacho kitakachokufanya usurvive katika ndoa yako, kitu cha kwanza ni subra. Baada ya kukueleza subra, ni kueleze kisa ambacho kilimfanya mwanamama fulani hivi ajichukulie sifa kwa watu tofauti tofauti, na awe anaelezwa kwa watu mbalimbali kwamba yule mwanamke alikuwa na subra. Kuna bwana mmoja alikuwa anaoa sana, anaoa anaacha, anaoa anaacha, mpaka watu wakisikia kwamba yule bwana kaenda kuposa sehemu wanakuwa na mashaka, hii ndoa itatoboa miezi miwili? Haitoboi. Akampata mwanadada mmoja ambaye kashiba dini, wallahi wa billahi wa tallahi, alikaa naye muda mrefu mpaka yule binti akafariki. Baada ya kufariki yule binti hakuoa tena yule bwana. Day after day akawa ananyonyeka, anafyonzeka, anakonda. Akaulizwa, kwa nini ulikuwa unaoa sana unaacha, lakini huyu umedumu naye muda mrefu, lakini haukumwacha mpaka amekufia. Sasa hivi hatukuoni tena ukioa, kwa nini? Akasema, nilikuwa nimeoa mara ya kwanza, mimi katika maumbile yangu nina tatizo na shida, nikifanya tendo la ndoa na mwanamke napiga vitu vyangu, nikifika pale Kileleni, wakubwa mnaelewa kileleni eh? Nikifika kileleni, sio huku juu shehe, kileleni yani pale sehemu ladhi, ukifika pale kileleni, basi nikipiga vitu vyangu, basi na huku kinyesi nyuma kinanitoka. Anatoa vitu viwili kwa mpigo, tuko pamoja eh? Anatoa watoto na anatoa kinyesi. Subhanallah, wale wanawake kwa tukio lile wanashindwa kuvumilia, wanamtangaza nje kwamba huyu bwana hafai, huyu bwana kibamia, huyu bwana sijui hivi na hivi na hivi, na maneno kibao. Kwa hiyo mimi kwa fedhea ile siwezi nikasurvive na mwanamke huyu, namwacha. Nikioa mwingine anatoa siri yangu, huyu ambaye amenifia, nikifanya naye tendo la ndoa alikuwa anavuta subra na maneno anayonipa ni maneno ya busara, asema mume wangu, mashallah, hii ni qadar ambayo ugonjwa huu amekupa Allah tabaraka wa taala, wallahi Mwenyezi Mungu atakuponesha. Sasa niambie wewe, yupo mwanamke katika zama zetu hizi, kwa hawa wanawake wetu wa kibongo, ambaye wewe ukipiga vitu vyako unajinyea hapo hapo akakuvumilia, yupo? Na kuulizeni nyie, yupo? Hawapo eh? Kwa maana subra imekosekana, wanawake hawana nini?
Hakuna.
Hawana dini, ndugu zangu katika imani. Ndio maana Bwana Mtume alihusia, ukitaka kuoa angalia sana dini. Anasema idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujilieni mtu ambaye mnamridhia tabia na dini yake, nini, muozesheni. Ndugu yangu, bila shaka umeridhika na tabia za bibie. Katika upande wa dini sisi hatujui, lakini tunakuhusia kwamba umfundishe dini na wewe mwenyewe usome dini, ili mradi ndoa yenu iweze kusonga. Bila hivyo, ndugu yangu katika imani, utaingia katika watu ushubha. Watu ushubha kwamba unaingia katika ndoa, baadaye kuna mambo yanazalika hapo kati. Mke anaweza akakuta wewe baba, au baba wewe ukamwita mkeo mama. Ndoa kumbe inakuwa na mazonge mazonge, baadaye nyinyi wenyewe mnajiona mnaishi kama mke na mume, kumbe ndoa imevurugika muda mrefu, mnapata madhambi. Kwa kusema hayo, la mwisho, ukifika kule ndani kwenda kumuona mke wako, basi hakikisha hii ndio gold chance, fursatun dhahabia, fursa ya dhahabu. Mshike kichwa, utajua mwenyewe pa kumshika, lakini vizuri kichwani, msomee dua, bonge la dua. Kama hauwezi dua la Kiarabu, piga la Kindengereko. Huku kwa Wandengereko huko eh? Piga la Kindengereko shehe, piga hivyo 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 hivyo. Mwenyezi Mungu atakufungulia mipango yako. Na leo leo kimvua mvua hiki, inshallah tutengeneze watoto. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.